Hello, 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 hey. Wapendwa watazamaji wa Amanya Media. Leo nimeamua niko tu nimebarisi, nimepumzika tu kidogo. Lakini sasa kuna haya mambo yananikera. Yaani mambo vile yanakuja mpaka nashangaa. Ai! What's not happening? There must be something wrong somewhere. There must be something wrong somewhere, my people. How? Hii mambo yote itafanyikaje hivi? If there is something ambacho kimefanyika which is wrong and I've known kile kitu ambacho kimefanyika ni nini. My people, Senior Dave is going through a lot. Na tulikuwa tuwafikiria kuwa ndio mambo labda yanaweza yakaenda hivi kukawa kumetulia, kukawa kuzuri. Lakini mimi ninaona kai, ndio sasa tena mambo yamegeuka, yamekuwa mengi tena makubwa. OCS amekaa tishio kubwa sana kwa Senior Dave. Yaani anataka kumake sure Senior Dave ameangamia. Anataka kumake sure Senior Dave ana chochote kile. Na imagine all of these things, it's because of Bravo. Eti ni Bravo sasa, Bravo ni mboga gani? Ndiye anafanya mpaka DCI Fred ana undergo all these problems. Senior Dave, ai, kuna mambo mengine nikijaribu kufikiria mpaka sipati formula kabisa. But I'm thinking, why Ndolo? Ndolo must have done something wrong. You know, mimi sitaki kutu kusema mambo yangu, lakini wakati Dhabiu ilikuwa imetolewa kwa DCI Fred, I was thinking that mambo yatarudi yaanze kuwa mazuri, mambo yarudi tu sawa, everything iende straight. So I'm trying to think, sasa wakati Dhabiu ishatolewa, then again stress zimepanda mwamba. Hey, stress imeongezeka. What might have been the problem? Watu wangu, hebu niambie, ama Ndolo alirudi back akaenda kuchukua 3070K? Ama kuna ukweli hapo? Labda Ndolo alirudi back akachukua 3070K, ndio sasa yakamfuata yeye akakuja kuwekwa ndani. OCS amekuja mpaka kwa studio ya Senior Dave tena kuiba. Hey, things are tough. Hapa sasa mambo imekuwa ni noma kweli. Mimi hapa ninaona ile kitu ambacho mimi hatutaelewana na Senior Dave. Senior Dave ni amulete Pastor Prince, ni amulete Pastor Joshua na mapasta wengine wale wenye wanaonekana wako na upako kweli kweli. They pray for Senior Dave, they pray for DCI Fred, and they also pray for entire studio. Manake it's as if something is not okay. Na mimi vile nilikuwa nimekwisha kuwaambia tangu mapema, vile nilikuwa naangalia haya mambo yanaenda, I knew something is wrong somewhere. Na nikawaambia kuna vita sasa hivi ambazo DCI Fred na Senior Dave wanapigana nazo. Na nikawaambia hizi vita, they are more of spiritual than they are on a physical world. So I was thinking there is something which is happening ambacho kama mtu ataenda na kifua, ukijaribu kupress on na nguvu ya kawaida kutumia bunduki, haitawezekana. Ni lazima nguvu za Mwenyezi Mungu siweze kuitishwa ndani ya studio ya Senior Dave. Manake hawa magaidi sasa wameamua na wamezidi. OCS ni gaidi mkubwa, kukunja mpaka kufunja studio, kuingia ndani, kubeba vitu, kuharibu. Hizi ni laana. Hizi ni laana na ni mambo mengine mabaya sana. That is why I'm telling Senior Dave to welcome Pastor Prince. Pastor Prince akuje hapa, aombe, aangalie, aone ni nini kinaendelea. Kwanza mimi nashukuru manake hapa Kenya tumebarikiwa. Tuko na mapastors wenye wako na upako. Tuko na mapastors ambao wanaweza wakaangalia, wakajua ni nini kinafanyika. Watume wengine pia wako. Hey. Senior Dave, Sasa hizi shida zote za nini? Why? Why these problems? Why? The problems are on, on, on and on. Na zinaendelea kuongezeka siku baada ya nyingine. Kila wakati mashida yanakuja. To a point I'm trying to think, but that, like there is something which is not good. Mpaka ninaanza kushuku labda Ndolo vile amefuatwa mpaka ameenda kuwekwa kwa seli the way we didn't expect. Labda alirudi akaenda kuchukua dhabihu. Watu wangu, hebu nijaribu kunieleweza kidogo. Manake mimi am confused. I'm seeing that there is something which is happening ambacho mimi sijaelewa. Maybe kama kuna mtu ameelewa ni nini kinaendelea, aniambie. Manake mimi naona ile dhabihu wakati ilikuwa imetolewa, DJ Fred akaombewa, mimi nikabaki nikisema uya, thank you Lord, Mungu ni mwema. Sasa ilikuwa imepakia tu kutafutia Senior Dave dhabihu, ama ni kwa sababu Senior Dave hajatoa dhabihu ndio manake hii mambo sasa imeanza kufuata mbio sana. Senior Dave, tuite, call us again. Go call us, tuite. Kama hii mambo inakufuata kwa sababu hujatoa dhabihu, call us, call us man, tukuje hapa tu contribute dhabihu yako. Enda juu ya mlima, omba, tuone kama mambo itarudi sawa. Manake kama mambo itaendelea vile inaendelea hivi, hey! Haki oye, OCS amekuwa mambo mbaya. Na kama inaendelea hivi, OCS anataka kukutuma nyumbani. OCS wanted to send you back home. Na nyumbani utaenda kufanya nini? It's yesterday ulikuwa unalalamika mpaka unasema mali imeenda mpaka imefika, hii itauachane na mambo ya channel kabisa, udelete, uende kufanya mambo ya Uber. Hey, my dear friend, hii mambo sasa lazima tuangalie solution. Kama ni Senior Dave atoe dhabihu, atoe dhabihu. Kama Ndolo alirudi kwa mlima kuchukua ile dhabihu, tujue. Pastor Prince anafaa kuitwa hapa. Hilo wacha nirudie. Maana mimi ninajua Pastor Prince akikuja hapa, watume wakuje, hii mambo itakuwa imeisha. We will not be here discussing again mambo ya OCS na Bravo. Na sasa hivi ni wakati mwingine umefika mzuri ambapo Bravo amejionyeshana kweli alikuwa anafanya mambo na OCS. Na OCS asajulikana si mtu mzuri. Anafanya kazi na Bravo. OCS mahali yuko na Bravo mahali wako, hao ni watu wanafaa kuuliwa. They go in pieces. That is when tutasema amani itarudi ndani ya Senior Dave. Lakini kama Senior Dave atakasirika, aseme haya sasa kwa sababu ya hii mimi nimeachana hizi vitu, sitaki sijui nini, Senior Dave bado amani haitarudi. Ni hao watu wa rest in peace, hao watu wafe, hao watu wapotee, ndio amani iweze kurudi ndani ya Senior Dave. My people, mimi hili jambo limenikera, nimekasirika, but sitaki kuleta makasiriko mingi. Mbarikiwe. As long as tunaendelea kufanya utafiti na kuangalia ni wapi mambo yameenda vibaya. Tukutane on the next video niweze kuwaletea, nitakuwa nimejua kama ni Ndolo alienda ku interfere with the dhabihu, tujue. Kama ni Senior Dave anafaa kutolewa ile dhabihu yake, let's come here and help. Mambo mengine yaende vizuri. Mungu awabariki.